We decided that we need to settle these pending bills.
And now let's talk matters education and governance. Meru Senator Kathuri Murungi has asked the national government to ensure that NGCDF money is released early enough for poor students to get bursaries. Speaking in Meru after helping some students join high school through the Kamashinani Foundation, Kathuri says the delays by the Treasury to release the money has affected students who are to join Form 1, saying the number of students who are yet to join secondary school is worrying. Parents have pleaded with well-wishers to help those who are not able to join school with fees and other personal effects.
Sweet, sweet, what?
Ethira form 1 itari ku identified kenda bambenefit na bursary ya county, lakini barabara under my foundation
Kwa sisi huko Rwanda karibu na Isiolo hatupatagi watu wa kutoa huko. Watoto wetu wanasoma, wengine wanashindwa kama sisi wajane tunashindwa ni kupeleka watoto shule, wengine wanaenda wanaandikwa wanauliwa kwa ngamia huko.
Tulikuwa tumekosa matumaini na mtoto wangu, akaniambia ataenda afanye kazi hata ya nyumbani ndio aweze kupata pesa ya kuingia day school. Nikamwambia usife moyo. Naye Mungu akawa ni mwaminifu akatutumia.
Nataka Mungu akinisaidia nitafute tafute tena nione ni wangapi wamebaki, hata waingie tu day schools from the next one month. Kama hii bursary ya NGCDF imechelewa sana. It's just the other week wametolewa pesa NGCDF. Kwa hivyo nitaomba serikali kuu, especially pesa ya bursaries, wanaweza endelee na pesa ya kujenga mashule, madarasa na kufanya vitu vingine, lakini pesa ya kusomesha watoto, which is almost 40% of the total NGCDF ile inatolewa Kenya mzima, hiyo 40% wahakikishe tukianza mwaka kama November wawe wanatoa hiyo pesa ndio watoto wapangwe, so that by January wanaenda shule.
Now on to some unfortunate news. Property of unknown value was lost last